Qala Ibn Abbas, tunaendelea. Wasaghura sha'anullahi indahum, likawa jambo la Mungu, sheria za Mungu, dini ya Mungu kwao wao ikawa ni kitu kidogo sana. Sawa. Azza rabbuna, mwandishi anasema ametukuka na kushinda Bwana wetu. Wajalla thanauhu, zimetukuka sifa zake Allah, sivyo kama wanavyomuweka makafiri na watu wa dunia, eh? Sawa. Watakhadhtumuhu, huyu Allah subhana anayestahiki kuheshimiwa, anayestahiki kuabudiwa, amri zake kuzingatiwa na kuchungwa, badala yake takhadhtumuhu, mmemuweka huyo Allah subhanahu wa ta'ala, waraakum, nyuma yenu, dhihiria, nyuma ya migongo, mmemuweka Mungu huko, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ilmu yake imewekwa huko, kitabu chake kimewekwa huko, dini yake imewekwa huko. Watu wameichukua dunia wakaiweka mbele yao. Bal tuuthiruna alhayata dunya, lakini nyinyi mmeipa kipaumbele dunia. Wal akhiratu, ili hali akhira khairun wa abqa, ndiyo kheri kuipigania. Wa abqa, na maisha yake ndiyo ya milele. Inna hadha la fi suhufi lula, maneno kama haya yalitanguliwa kuandikwa katika vitabu vilivyotangulia, suhufi Ibrahima wa Musa. Sio maneno yaliyokuja tu ndani ya Qur'ani. Watu baada ya kuletwa katika dunia wameambiwa hapa ni shamba, wafanye matendo mema yatakayokwenda kuwapa mapepo na thawabu mbele za Allah. Badala yake watu wamehamia. Sawa, eh? Usiwaone hivi watu wamehamia katika dunia, wanakufa kwa sababu Mungu tu hakukadiria mtu kubaki miaka yote hapa. Lau si hivyo, kuna watu wamezama katika dunia, hawataki kufa kwa nguvu zote. Ushafahamu, eh? Kwa nguvu zote. Na kama kuna hospitali yoyote iliyo bora duniani kwa gharama yoyote, yuko tayari aende ili aendelee kubaki katika dunia. Namna ya watu walivyodhani kwamba hapa duniani ndiyo maisha ya kukaa milele. Msemaji mmoja anasema, lau kanati dunia tadumu li ahliha, ingelikuwa hii dunia inaishi milele na watu wa dunia, lakana rasulullahi hayyan wa baqiya. Hakuna kiumbe bora katika viumbe wa Allah, sio arshi, sio kursi, sio lauhi, sio kalam, sio mbingu saba, sio ardhi saba, sio Jibril, sio malaika, sio chochote kile. Hakuna kiumbe bora mbele za Allah kuliko Nabii Muhammad. Lakini wakati anatembea katika ardhi ya Makka na Madina, Mungu anamkumbusha usije ukajisahau, innaka mayitun, tambua uelewe kwamba wewe utakufa, wa innahum mayitun, na hao wengine watakufa, thumma innakum inda rabbikum takhtasimun. Kuna kesi watu watakwenda kushtakiana siku ya Kiyama. Wewe ulisababisha nifukuzwe kazi kwa sababu watoto wangu baada ya kufukuzwa kazi wakageuka machakuro, sijui majani, wakawa kazi hawana, cha kuwalisha sina. Yale yote uliyafanya wewe kwa sababu ya fitina za dunia. Mungu, niulizie huyu bwana nilimfanya nini? Kama kusoma nilisomeshwa na wazazi wangu, nikenda kuomba kazi nikapewa kazi kutokana na ilmu yangu. Huyu bwana akenda kutia uongo mpaka mimi nikafukuzwa kazi, watoto wangu wakawa hawakupata lishe bora, watoto wangu wakawa wakaishi maisha ya tabu. Niulizie ya Allah, huyu nilimkosa nini? Alichangia pesa baba yangu kunisomesha. Tumefahamiana eh? Sahihi.
Basi lau kana dunia tabqa li ahliha, hii dunia ingelikuwa inabaki na wakazi wa dunia, lakana Rasulullah, angelikuwa Bwana Mtume hayyan wa baqiya. Lakini Allah anautangazia ulimwengu, kullu man alaiha fanin wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Kila mtu ajiandae, safari imeshafika. Kama si sasa hivi, labda baadaye, kama si usiku huu, labda mchana wa kesho. Leo nina swali pale ikanipitia maskini katika akili yangu. Wajua tena swala zetu, yule mzee wetu tulikuwa tukiswali naye anakaa hapa mbele, yule kizee hivi kidogo anapinda, alafu anafanya kama kutetemeka tetemeka hivi. Yuko wapi leo? Yuko wapi leo? Tumefahamiana eh? Huyo ndio Allah tabaraka wa taala. Tulioanza na darasa letu, wangapi walikuwa wanakaa mistari hii ya mbele? Wote washakwenda zao barzakhi, wameshaondoka. Tusijisahau wazee wangu, tuna safari tena mzito wa khuzizada eh? Chukua masurufu, fa inna safara tawilu. Tunakwenda pamoja eh? Tayib. Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala katika surati Zumara anasema faabudu ma shi'tum min dunihi, kama hamtaki abuduni chochote mnachokitaka nyinyi. Kama hamtaki kumwabudu Allah, abuduni chochote mnachokitaka nyinyi. Anasema hivyo subhanahu wa ta'ala eh? Qul, alafu uambie, innal khasirina, hakika waliokula hasara ya kweli, alladhina khasiru anfusahum, ni wale watu ambao wamezitia hasara nafsi zao. Kuzitia hasara nafsi zetu ni kwenda kinyume na amri za Mola wetu. Khasiru anfusahum, wamezitia hasara nafsi zao, wa ahalihim, wakazitia hasara nafsi za watu wao, ahali zao, watoto wao. Na hasara hii itadhihiri yaumal qiyama, siku ya Kiyama ndio itakapodhihiri hiyo hasara, wakati ambapo huwezi kujirekebisha ili uepukane na hiyo hasara eh? Ala, Allah anawazindua watu, anasema dhalika huwa alkhusranul mubin, hiyo ndiyo hasara ya wazi wazi. Tahadhari sana kwenda kupata hasara siku ya Kiyama. Tunafahamiana? Tayib. Anaendelea kusema Mwenyezi Mungu akiyanukuu maneno ya mtume wake Nabii Allahi Shuaib, anasema ya qaumi, enyi jamaa zangu, arahati a'azzu alaikum min Allah wattakhadhtumuhu, mukamuweka huyo Allah, wattakhadhtumuhu wajaaltumuhu, mukamfanya Mungu wenu wa haki anayestahiki kupewa kipaumbele na kutukuzwa, nyinyi mkamfanya vipi? Waraakum, mukamweka nyuma yenu, dhihiria, yani mkamweka huko mgongoni, mukampuuza. Kumweka nyuma Mungu maana yake kupuuza amri na makatazo yake, mkajifanya hamna habari naye. Nani leo anahukumu kwa kitabu cha Allah? Hakuna anayehukumu kwa kitabu cha Allah, ambazo ndiyo hukumu sahihi, lakini tumeziweka waraana, ziko nyuma huko. Nani leo anayeongoza kwa kitabu cha Allah? Tumeona uongozi unaotokana na maelekezo ya Allah ni uongozi uliopitwa na wakati.
Tukauweka nyuma, tukaamua kutengeneza uongozi wetu. Tumeletewa katiba ambayo ni Qur'ani yetu, tukaiona Qur'ani inatubana, hatupumui, tukaichukua Qur'ani tukaiweka nyuma ya migongo yetu, tukaamua kutengeneza muongozo ambao eti ndio utuongoze. Nani alikwambia mwanadamu anajikontrol mwenyewe? Haiwezekani, usijidanganye. Mwanadamu hawezi kujipangia sheria ambayo yeye mwenyewe alafu imdhibiti. Labda itakudhibiti sio wewe ulioitengeneza hiyo sheria, lakini wale walioitengeneza hiyo sheria, pale itakapowakwama tu kama jibala changu, haraka haraka inakwenda kubadilishwa. Kwa sababu gani? Mwanadamu hawezi kujitengenezea hukumu mwenyewe alafu imkandamize mwenyewe. Si kweli. Huo ndio ukweli wa Islamu. Hayo ndiyo maneno ya kuyashika Muislamu mwenzangu. Hayo maneno hayana propaganda, hayo maneno ni haki na ya kweli. Na kwa kuwa Mungu alilijua hilo, ndio alipomleta mwanadamu katika dunia, akamletea na muongozo kamili wa kuishi. Ibakie utekelezaji tu, sawa? Na huo utekelezaji, tizama wale ambao wamefanya tendo la kosa la zinaa, wanapochukuliwa hatua ya kupigwa mawe au bakora, Mungu ameagiza wasipigwe keneje, washuhudie katika adhabu hiyo taifatun minal mu'minina, ili iweze kutekelezwa hiyo hukumu. Tupo Waislamu? La ilaha illa Allah. Wattakhadhtumuhum waraakum dhihiriya, ay ja'altumullaha, mmemfanya Mungu khalfa dhuhurikum, yuko nyuma ya migongo yenu Allah subhanahu wa ta'ala. La tuti'unahu, hamumtii Mwenyezi Mungu subhana, wala tuadhimunahu, wala hamumpi stahiki anazostahiki Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Mmemfanya Allah kashai'il mambudhi, kama kitu kilichotupwa, waraa dhahari, nyuma ya mgongo, la yuabu bihi, kitu ambacho hakiogopwi. Wa hadha mathalun, huu ni mfano. Qala Tabariyu, Imamu Tabari anasema yuqalu lirrajuli, katika lugha husemwa kuambiwa mtu, idha lam yaqdhi hajata rajuli, itakapokuwa hakutekeleza haja ya mwenzake, nabadha hajatahu waraa dhaharihi, ameitupa haja yake nyuma ya mgongo. Sawa sawa, mtu akija akakuomba nisaidie shilingi 10, wewe hukumsaidia, kama kwamba ile haja yake umeitupa nyuma ya mgongo wako. Kwa hivyo sisi kwa kuwa hatutekelezi amri za Allah, hatuyaepuki makatazo ya Allah, kama kwamba yale makatazo na amri za Allah tumezitupa nyuma ya migongo yetu, na kwa kuzitupa hukumu na amri zake, kama kwamba Mwenyezi Mungu na yeye tumempa likizo ya lazima. Tunakwenda pamoja. Anasema Mwenyezi Mungu kupitia maneno ya Nabii Allahi Shuaibu, inna rabbi, nachotaka kuwafahamisha hakika ya Bwana wangu, bima taamaluna muhit, muwe mnaelewa tu yote mnayoyafanya, iwe sirran iwe jaharan, sawa eh? Iwe furada iwe katika mujitamaa, yeye Mwenyezi Mungu mnayoyafanya yote anajua. Na limekuja neno muhit kwamba Mungu ameyazunguka, anayajua ndani nje, anayajua chini juu, anayajua kulia kushoto. Utakapokwenda kufanya unalolifanya, elewa wa anna Allaha qad ahata bikulli shay'in ilma, kwamba Mungu anajua. Kwanga usiku wa manane, piga bodi, tembea na vistuli, upite vyooni kwa watu usiku, anakujua fulani kazi yake kupiga bodi, na ujue siku za Mwenyezi Mungu atakwenda kukuhukumu kwa kazi yako hiyo. Wa anna Allaha qad ahata bikulli shay'in ilma. Neno ahata manake Amekizunguka kile kitu. Kwa hivyo Nabii Allah Yunus anawaambia watu zake, ili mlielewe, pamoja na kwamba mnasema hamunielewi, pamoja na kwamba maneno yangu munayasema hayafahamiki, pamoja na kwamba mimi hukumu za Mungu nyinyi hamuzitaki, ninachokwambieni inna rabbi, hakika ya Bwana wangu Allah, bima taamaluna, kwa yote mnayoyafanya, muhitun, Mwenyezi Mungu anayajua, ameyazunguka. Ai innahu jalla wa ala kad ahata ilman, amezunguka kwa utambuzi, biamalikum sayia, anayajua matendo yenu mabaya, wasayujazikum alaiha, na aelewe kila mmoja atakuja kulipwa mbele za Allah kwa hayo aliyoyafanya. Wala usifikirie kwamba ndo yamekwisha hapa hapa, kwamba wewe umefanya ndio basi. Elewa, ulewe kabisa kwamba unachokifanya utakwenda kukikuta katika faili lako. Sawa. Wawajadu ma amilu, watayakuta walioyafanya, hadhira, yamo ndani ya mafaili. Wala yadhlimu rabbuka ahada, kuwa na uhakika hakuna atakayedhulumiwa, kila mmoja atapata haki yake. Tunakwenda pamoja. Tayib, anasema Mwenyezi Mungu Subhana akimnukuu Nabii Allahi Shuaib, wa ya qaumi, anaendelea kusema enyi jamaa zangu, i'malu ala makanatikum inni amilun. Maneno haya yanapelekwa katika hukumu inayoitwa tahdidun, makamio shadidun, yaliyo makubwa na mazito. I'malu ala tariqatikum, kama nyinyi mmechagua njia yenu ni ukafiri, kama nyinyi mmechagua njia yenu ni dhulma katika biashara zenu, i'malu ala makanatikum, ala makanatikum, ala tariqatikum, fanyeni mnavyotaka. Ndio lugha nyepesi, eh? Fanyeni mnavyotaka. Kama hamtaki Mungu, fanyeni mnavyotaka. Innama anta mudhakkir, anaambiwa Bwana Mtume, fadhakir, kazi yako Muhammadi kukumbusha tu. Innama anta mudhakkir, hakika si vingine wewe ni mkumbushaji. Lasta alaihim bimusaitiri, hukuwa wewe mwenye kulazimika kuwatenza nguvu watu na kuwashikia viboko watu, lazima wawe Waislamu. Lasta alaihim bimusaitiri illa man tawalla, ima yule atakayepuuza ujumbe uliokuja nao, wakafara, akenda kinyume na miongozo uliokuja nayo, fayuadhibuhu Allahu aladhaba alakbar, ieleweke tu kwamba mtu huyo Mungu hatomuacha maadamu ujumbe umefika, alafu wewe ukawa huku ufanyia kazi, elewa Mungu hatokuacha. Sawa? Kwa hivyo Nabii Allahi Shuaibu anawaambia jamaa zake, anawaambia nini? Anawaambia ya qaumi, enyi jamaa zangu, maadamu hamuitaki haki, i'malu ala makanatikum, fanyeni mnayoyafanya kwa mujibu wa imani zenu, kwa mujibu wa mipango yenu. Kama mshafika duniani, fanyeni mnavyotaka. Inni amilun, na mimi natekeleza amali ibada kwa mujibu wa maelekezo aliyonielekeza Allah subhana. Maneno haya tahdidun shadidun, ay i'malu ala tariqatikum inni amilun ala tariqati, mimi nafanya ibada kwa mujibu wa njia zangu alizonipa Allah subhanahu wa ta'ala katika kutekeleza ibada. Sawa, eh? Na huwezi kufika kwa Allah ukiwa salama kama hukufuata njia alizozileta yeye mwenyewe Allah. Sawa?
Huwezi kufika salama kwa Allah kama hukufuata njia alizozileta yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Ili ufike salama kwa Allah, umuangalie Nabii Muhammad amekuja na njia zipi. Njia hizo ukizifuata ndizo zitakazokufikisha salama kwa Allah tabaraka wa taala. Anatangaza Allah kupitia mtume wake, kul, sema Muhammad, uwatangazie watu, in kuntum tuhibbuna Allah, kama kweli mwampenda Allah, mwapenda mupate radhi zake, mwapenda mukaishi katika kheri zake, fattabiuni, mimi ndiyo njia, nifuateni mimi, mimi niko mbele yenu kama kiongozi. Fattabiuni yuhibbukumullah, ndiyo Mungu atawapenda. Huwezi kupata radhi za Mwenyezi Mungu kama Nabii Muhammad hujamfanya njia ya kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunafahamiana eh? Nataka nikwambie tuko katika mwezi wa Rabiul Awwal, mwezi ambao amezaliwa kiumbe bora kabisa kuliko kiumbe yoyote, kiumbe bora kama tulivyosema, kuliko arshi, kuliko Jibril, kuliko kiumbe yoyote. Lau sikuzaliwa Nabii Muhammad tusingelikuwa Waislamu. Lau sikuzaliwa Nabii Muhammad ile Lailatul Qadri isingelikuwapo. Lau sikuzaliwa Nabii Muhammad ile yaumu Arafa isingelikuwapo. Lau si Nabii Muhammad ile Ashura isingelikuwapo. Lau si Muhammad alayhi salatu wassalam tusingelikuwa na sala tano. Kwa hivyo uzazi wa kuzaliwa Nabii Muhammad kwetu sisi akbaru ni'matin, ni neema kubwa kuliko neema yoyote katika neema ambazo Allah ametuneemesha. Huo Uislamu ndio akbaru neema, lakini usingelikuwa nao kama sikuzaliwa kwa Mtume Muhammad. Furahi sana kwa kuzaliwa Nabii Muhammad. Unafurahi vipi? Ishi na mafunzo yake. Tumefahamiana? Siku ya Kiyama ndiyo bwana ambaye wataendewa mitume wote, wote watasema hatuna nafasi ya kwenda kusimama mbele za Allah. Wote wataelekeza nendeni kwa Nabii Muhammad. Ndiyo Nabii Muhammad atakaye kwenda kuuombea umma ulimwengu wote, Mwenyezi Mungu apitishe hukumu zake, ni Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam. Ya akramal khalqi ma liman aludhu bihi siwaka inda hululi lhadithi lamimi, sina wa kumkimbilia siku ya Kiyama isipokuwa wewe Nabii Muhammad, ukaniombee mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini elewa, famablaghul ilmi annahu basharun wa annahu khairu khalqillahi kullihim. Soma utakavyosoma kumuhusu Nabii Muhammad, yeye ni mwanadamu, lakini uelewe ndiyo kiumbe bora kuliko viumbe wote. Tunakwenda pamoja eh? I'malu ala makanatikum inni amil, na mimi nitafanya amal kwa mujibu wa njia alizoniletea Allah subhana. Ay uthbutu ala ma antum alaihi, bakini na kile mlicho nacho, minal kufuri wal adawati, sawa eh? Wa ta'dhimi dunya, fa ana thabitun ala alislami, mimi nathibiti katika Uislamu, walmusabara, na hapo ntajifunga na subra. Uislamu unataka subra eh? Kutekeleza twaa kunataka subra, kwa sababu twaa haina mwisho hapa duniani eh? Ushafahamu? Ya ayyuhalladhina amanu, Mungu anasema hivyo, alafu anasema taqullaha, enyi mlioamini. Mwisho wa ibada sio imani tu, endeleeni kushikamana na takwa ya Mwenyezi Mungu mpaka siku utakayokuwa unatoa shahada. Sawa na maasi kadhalika.
Unatakiwa uwe na subra ya kuyaepuka maasi mpaka siku utakayoingia kaburini mwako. Hakuna siku ya kusema nimeacha siku nyingi kufanya dhambi fulani, angalau leo. Ushafahamu eh? Sahi, anasema Mwenyezi Mungu, saufa taalamun, kwa hizo imani zenu, kwa hayo mambo yenu, kwa hayo machafu yenu, saufa taalamun, baada ya muda mtakuja kujua, hasara zake. Man yaatihi adhabun yukhzihi, nani ambaye atajiliwa na adhabu ambayo itafanya kumdhalilisha eh? Kwa sababu hawa watu wa Nabii Allahi Shuaibu katika suratu Shuarai walimfanyia kejeli Nabii Allahi Shuaibu, wakamwambia fa asqitu alaina kisafan mina samai, tuangushie pande la mbingu litufunike, in kunta mina sadiqin, kama wewe ni mkweli, sie tuko tayari kufa kuliko kukuamini wewe. Yani hayo ni maneno ya kejeli na kumkatisha tamaa, yani wako tayari wafe lakini wasimfuate Nabii Allahi Shuaibu. Sawa, ndio Mungu anasema fasaufa ay saufa taalamuna, mtakuja kutambua baada ya muda, man yaatihi adhabu yukhzihi, nani atakayejiliwa na adhabu itakayokuja kumdhalilisha eh? Ay saufa taalamuna alladhi yaatihi adhabun yudhilluhu, itakayomdhalilisha, wa yuhinuhu, na itakayomfanya kuwa kumfanyia ihana, yani kumfanya duni. Wa man huwa kadhibun, na siku hiyo mtajua muongo ni mimi Shuaibu au waongo ni nyinyi munayeabudu ibada ambazo hazikuja mfumo wake kutoka kwa Allah. Muongo ni nani? Mtakuja kujua siku hiyo. Lakini siku ambayo unakuja kujua hayo, wakati huo kujua kwenyewe hakuna tena manufaa eh? Tambua leo, leo ndio zinduka, usingoje kesho, pengine kesho hufiki. Rudi kwa Mola wako leo. Subhanallah. Wa man huwa kadhibun, ay wataalamuna man huwa alkadhibu, mtakuja kujua nani yule muongo anayesema uongo, mtakuja kujua siku hiyo. Nabii Allahi Shuaib bado anawasihi watu wake, sawa eh? Wartakibu, ngojeeni tu, wartakibu, ngojeeni, inni ma'akum raqibun, na mimi niko pamoja na mimi ninasubiri. Nyie subirini mukifanya yenu, na mimi ninasubiri nikifanya yangu. Watu wa dunia waache na dunia yao, na wewe mtu uliyomchagua Mungu, chagua Mungu wako, fanya yaliyo mema. Siku ya Kiyama mtakwenda kukutana, nani aliyekula hasara. Shafahamu eh? Usihuzunike kwa sababu hapa duniani hujapata fupa. Shafahamu eh? Wakati mwingine mafupa yenyewe hayo wachinjaji hawajui hata hukumu ya kuchinja. Umeelewa? Maana kuchinja kuna hukumu. Mwingine anachukua kuku saba wakienea tu hapa katika anawakata wote piu. Ushafahamu? Na mwingine anakata kwa madoido, kwichu kwichu, ananyanyua kwichu kwichu, huyo kuku haramu kula huyo. Ushafahamu? Kwa hivyo likikukosa wakati mwingine fupa la dunia, mshukuru Mwenyezi Mungu, bora ishi na vibua na tonge kwa tonge. Ushafahamu eh? Kila mwenye neema nyingi hisabu yake nzito baba. Ushafahamu? We mwenye shilingi 10 hisabu yako nyepesi, lakini mtu mwenye mabilioni atawekwa kitako aulizwe. Shafahamu? Siku ya Kiyama yule mfalme mwadilifu, yule mfalme mwadilifu, iyo hisabu yake atajuta, kwa nini mimi niliwaongoza? Yani atatamani kwamba asingeliwaongoza hata watu hao, hata watu wawili. Atatamani kwa nini niliwaongoza watu wale. Lakini leo subhanallah, kila mtu anakwenda mbinguni, anakwenda wapi? Mwenye kuzika mtu, mwenye kuzika kondoo, mwenye kuzika mbuzi, mwenye kwenda kukitutua kitoto kichanga kaburini ili apate kushinda yeye. Mtume anamwambia Aba Dharri, tahadhari sana, sigombee huko. Hapa duniani unaweza ukashangilia, lakini fasatakunu nadamata yaumal qiyama, siku ya kiyama utakwenda kujuta. Hey, lakini mchuzi mwekundu utakukosa. Walamma jaa amruna, ilipokuja amri yetu ya kuangamizwa watu hawa, najaina Shuaiba, tulimuokoa Nabii Allahi Shuaib, walladhina amanu ma'ahu, na wale waliokuwa pamoja naye katika imani tuliwaokoa, birahmatin minna, kwa rehma zilizokuwa zikitoka mbele zetu. Anasema Allah tabaraka wa taala, siku zote watu wema inapokuja adhabu Mwenyezi Mungu huwaokoa, hawaachi. Toka tulikotoka, Nuhu aliokolewa na watu wake, Ibrahima aliokolewa na watu wake, Lutu aliokolewa na watu wake, kadhalika Hudi, Saleh na wengine. Watu waliomwamini Allah siku zote Mwenyezi Mungu hawaachi mkono. Sawa, ndio anatuambia Allah, walamma jaa amruna, ilipokuja amri yetu, najaina Shuaiba, tulimuokoa Nabii Allahi Shuaib walladhina amanu ma'ahu, na wale alioambatana nao katika imani tuliwaokoa birahmatin minna, ay walamma jaa amruna biihlakihim najaina Shuaiba walmu'minina ma'ahu. Kwa nini? Bisababi rahmatin adhimatin minna lahum, kwa sababu ya rehma zilizokuwa kubwa zikitoka kwetu kwa wao. Mvua kwenye koti langu kwa Vespa. Inshallah. Tayib, anasema hivyo Mwenyezi Mungu Subhana, walladhina amanu mahu birahmatin minna, ay walamma jaa amruna biihlakihim najaina Shuaiba, tulimuokoa Shuaibu, walladhina walmu'minina maahu, na waumini pamoja naye, bisababi rahmatin adhimatin minna lahum. Wa akhadhatil ladhina dhalamu as-sayhatu, wale makafiri waliokuwa wakijifanya ndio wenye nchi, waliotaka kumuhamisha Shuaibu atake asitake, waliosema maneno ya Shuaibu hayafahamiki, waliodai kwamba unataka kutuendesha katika biashara zetu. Mwenyezi Mungu anasimulia watu hawa walichukuliwa saihatul adhabi, na ukelele wa adhabu, ai wa akhadha ulaika dhalimina saihatul adhabi. Qala al-Qurtubi, Imamu Qurtubi anasema saha bihim Jibril, aliwapigia ukelele Jibril, saihatan, ukelele mmoja tu, fakharajat arwahuhum, zikatoka roho zao, min ajsadihim, kutoka katika mili yao. Anasema hivyo subhanahu wa ta'ala. Anazungumza hivyo Mwenyezi Mungu mtukufu subhana kwamba aliwachukulia hatua kwa ukelele mmoja tu, lakini katika aya nyingine anasema Mwenyezi Mungu aliwapelekea tetemeko la ardhi. Tayib, katika aya nyingine anasema fa akhadha adhabu yaumin fa akhadhahum adhabu yaumin dhulla innahu kana adhaba yaumin adhim. Kwa hivyo walichukuliwa na adhabu tatu tofauti tofauti katika kuwaangamiza watu waliomkataa Shuaibu. Matokeo yake Allah anasema fa asbahu, wakawa watu hao fi diyarihim, katika majumba yao, jathimina, wamekufa wakiwa wamepinda magoti, Ai mauta hamidina, wamenyamaza, la harakata bihim, Hakuna anayetikisika. Qala Ibn Kathir wa dhakara huna, ametaja hapa Mwenyezi Mungu annahum, kwamba watu hawa atatuhum sayhatun, uliwajilia ukelele. Wa fil a'rafi anasema rajifatun, wa fi shu'arai anasema adhabu yaumi dhulla. Wa hum ummatun wahidatun, na huu ni umma mmoja. Ijtama alaihim yaum adhabihim, palikusanyika kwao siku ya adhabu zao. Hadhihi nakmu kulluha, mateso yote haya Mungu aliyamimina katika nchi ya wakorofi, watu waliokuwa hawakumtaka Allah. Wa innama dhukira fi kulli siyaqin, pametajwa katika kila siyaki ma yunasibuhu, kile kinachonasibiana na siyaki hiyo. Allah anasema aliwazima watu wa mji huo, kaan lam yaghnau fiha, kama kwamba jana hawakuwepo, ukawa mji kimya. Kwa hivyo Allah anaweza kuwazima watu hata sekunde kubwa ikawa kama hawakuwepo. Kaan lam yaghnau fiha, utafikiri hawakuwepo katika nchi hiyo. Ai kaan lam ya'bathu wa yuqimu, kama kwamba hawakukaa fi diyarihim qabla dhalika. Ala bu'dan limadyana, Mungu anasema umbali wa rehma uwathibitikie wale wakazi wa Madian waliomuasi Allah, kama baudati Thamud, kama walivyokuwa mbali na rehma za Allah kabila la Nabii Allahi Saleh, watu wa Thamud waliomuasi Mola wao. Insha Allah hapa tutamaliza kwa leo, tusimame. Wiki ijayo tutakuja kuondokea katika kisa cha Nabii Allahi Musa alayhi salam. Allahumma ya Rabbana wafiqna lima tuhibbu wa tarda. Allahumma ja'alna mutamassikina bikitabika wa sunnati rasulika. Allahumma ahyina muslimin wa amitna mu'minin wa alhiqna bis-salihin waj'alna ya rabbana min ashabi jannatika jannatin na'im birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.